Yes, ni Gangana Info Channel pamoja na Bongo Plus TV. Of course ni mastori tu, as we know, utakuwa umemisi. Bana Gangana, mambo vipi?
Mambo fresh kwanza naambia.
Long time.
Yes, of course. Tuko vizuri.
Oh yeah.
Kwanza tuombe radhi kidogo kwa sababu mchongo kama ulisimama.
Sure thing, sure.
Tumerejea tena kama kawa, mastori tu tunapita na zile za kwenye mitandao, kwenye status za WhatsApp, status za Insta, kwenye ma TikTok, hata kwenye WhatsApp tu groups au mtu kwa kutumia inbox, kitu ambacho video utakuuliza maswali utajiuliza maswali mengi sana baada ya kucheka ama baada ya pengine pia kuwa touched sana.
Unyama ni mwingi. Nyingine ziko emotional.
Ukiwa touched unaweza ukawa na huzuni, ukawa una huzuni ama very emotional kama hivyo unasema.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana, mimi ni Khalid Gangana, unaweza ukasubscribe Gangana Info Channel na vile vile Bongo Plus.
Plus TV.
Wewe unaitwa nani?
Mzee Baba.
Wewe unaitwa nani?
As a question like Rose, as always.
Yes. Yes.
Tuko hapa.
Unatucheki kwa namba simu hapo. Lakini vile vile tunazitaji sana hizo video ama statements za kwenye Twitter au mtu tu ameandika kwenye Insta na sehemu nyingine hivi kwenye mitandao vile vile ambayo tunaweza tukaijadili sometime baada ya kufanya shughuli kubwa ama mission nini, unarudi home unapitia hizo video nini, umechoka unacheka.
Sure. Kichoka.
Sasa sisi tunaamua kuzichambua zaidi ama kupita nazo zaidi, kujiuliza maswali nini nini, vitu kama hivyo wenyewe wanasema. Sasa leo kuna video moja ilisambaa sana ya mwamba anaoa, lakini vibe la sijui ni baba mkwe sasa au baba yake ama mjomba.
Ndio. Au mjomba.
Maneno yalikuwa ni mengi sana, watu walifurahi, tulicheka.
Sure.
Nafikiri tu play hapa, tucheck video yenyewe.
Tuicheki.
Folder la video liko wapi tena? Mbona umeleta uchawi? Folder la video kimewaka kimewaka ili huko. Alafu ile video kimewaka kimewaka tutapita nao siku moja.
Okay. Okay.
Cheki mchizi hapa, tulisave kama tu baba mkwe.
Yeah, baba mkwe.
To play. Hii kama umeona, turudie.
Yeah. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Stop kwanza hapo. Umeona kwanza picha kitandani. Of course hii ni harusi.
Yeah.
Harusi fulani simple zinatokea hivi. Na tena hii ya Kiislamu hii ilikuwa
By the way, mwaka huu harusi zimekuwa nyingi kweli yani.
miaka yote, sema umekuwa sasa hivi umeanza kufuatilia mambo hayo ambayo yanakuhusu. Mambo ya kuhusu unakuwa huyajui, lakini yanakuhusu. Unaolewa lini?
Ah, inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo hii ni harusi fulani simple ya Kiislamu.
Ya mkeka ichapchapu.
Sio mkeka, usitafsiri hivyo. Mkeka una maana nyingi, ile haraka haraka ama ya kufumaniwa ya hapo kwa hapo nini, si ili ni vibe, watu muona tu.
Ah, hii mpaka bibi harusi kapambwa nini? Ndio.
Sasa issue ni huyu mzee. Huyu mzee yule Mwaisa kule kwenye Insta amepita nazo nyingi. Mwaisa amesema mlikuwa mnasema nini? Unyama unyama.
Unyama ni mwingi.
Unyama mbele yangu nini? Safi safi. Yaani anapokubali kama ni mtoto wake. Sasa huyu sijui ni baba mkwe kwa mchizi au ni babake mchizi au babake binti au babake mkwe binti.
Binti.
Kila mmoja lina tafsiri yake, lakini hii furaha huyu mzee ndio imeleta maswali mengi. Kwa nini afurahi, na hususan pale yule mtoto mwamba alipopiga kisi.
Ndio. Alivyomkisi.
Cheki kwanza, nikashangilia kinoma, yani cheki.
Turudie kidogo. Hivi hii in general hii inatokana na nini furaha kama hivi?
Mimi mwenyewe niliposti kwa status zangu nikasema kama ni mimi naweza nikamwacha mke, itakuwa kama nimepigwa hivi. Haiwezekani mwamba ashangilie hivi kama ni baba mkwe yani.
Umeshtuka kwamba mbona
Yaani kama huyu binti alikuwa ni mzigo kashindikana, tumemaliza.
Nimeutua. Au?
Au alikuwa na jambo lake amelificha na mwamba naye amekwenda kama indoa ndio imeenda kuziba. Au mwamba alikuwa anaonekana oe haya hawezi mambo nini, sasa kaonyesha kwamba sasa mchizi babu kama ni uncle sijui nimekubali. Mcheki kwanza, mcheki, cheki, cheki.
Eti nimekubali.
Hapa na vibe. Unyama, unyama.
Unyama. For the first time mimi nilivyoangalia nikasema kama vile Mzee wangu ka mind yani, mnashangilia nini? Acheni, acheni, yani unajua something like that.
Amna, mzee yuko ndani ya furaha.
Lakini nilivyokuja
Yaani mzee kwanza furaha yake amesababisha hata watu wa nyuma washangilie zaidi.
sasa nilivyokuja kuitazama tena kwa mara ya pili ndo nika learn something.
Mwamba afu kama ana furaha, lakini udem kama hana furaha furaha, nafikiri aibu ni cheki udem sura yake.
Yeah.
Cheki. Kisi. Maswali mengine kujiuliza.
Yeah, maswali mengine. Alafu
Mwamba sawa. Anasema sawa umeoa ama nini? Kindo upakatwe?
Mahaba, mawadaya.
Mwamba kapaka Tanga nini?
Mahaba, mahaba ndugu zangu.
Hii ni Tanga nini?
Hii Tanga moja hii au pwani pwani huko Zanzibar. Hivyo hii Tanga moja.
Sema ametuacha na maswali sana kwa sababu hawezi kuwa baba au baba mkwe alafu awe na vibe hii. Sababu pia hamwezi kufanya vitu kama hivi.
Au kuna kitu labda atakuwa ameshtua. Alafu mwamba pia kitu kingine, ana confidence kiasi gani kufanya kitu kama hicho kwa mzee wake? Sijui unanielewa?
Inawezekana pia sio mzee, labda mshenga. Tumemaliza.
Hapo kwenye ushenga hapo nakupa tano. Hapo kwenye ushenga.
Inawezekana bwana tumeua.
Huyu mshenga.
Alafu babu alikuwa mjanja sana enzi zake. Mcheki kwanza, yani ana vibe. Kwanza nacheki yes kakubali. Hai.
Kama ni mshenga huyu mzee kala hela nyingi sana. Kupeleka posa nini nini nini.
Oya, maswali ni mengi sana hapa ya kujiuliza. Huyu mchizi na huyu dingi.
At the end of the day umebaki na kitu gani?
Mimi sielewi yani, sielewi kusema kweli kwa sababu
Hapo kwenye mshenga hapo mimi nakuunga mkono.
inaweza kawa ni mshenga kama picha limeisha.
Yeza, yeye yani kama wamehangaika sana, peleka barua sijui pigwa fine, si unajua zile pelekwa barua pigwa fine sijui nini hivyo. Lakini
I say ni noma sana. Una lipi la kusema kuhusiana na video hii? Unaweza ukadondosha comment yako hapa. Ni vitu ambavyo vimefurahisha sana, ambavyo vimechekesha sana sana huyu mzee.
Sure thing.
Na tukio la hawa kupiga kisi sawa ni kawaida kwa sababu ni ndani nini nini.
Yeah, mzee kushangilia hilo kisi. Yani hilo ndo swali.
Hiyo ndo balaa yani imekuwa jama mtoto ulikuwa
Au unyama mwingi sana yani. Au ni generation ya wazee wetu wa sasa hivi kidogo teknolojia.
amna mzee huyu bwana. Tatizo hatusikii, tunaona kelele, lakini mzee alisikia aya aya. Nimesikia. Wache waeke waeke waeke. Ila inawezekana kawa ni babu yake. Unajua babu na mjukuu kuna utani sana.
Babu yake nani?
Mmoja wapo hapa. Yaani mmoja wapo inaweza kawa ni babu yake.
100% unaotoa kwa upande gani wa binti?
Yes.
Mimi nahisi upande wa mwanaume, yani upande wa mwanaume.
Yes, mzuka huu mwanaume.
Kwa sababu unajua kwa upande wa kike kidogo inakuwa it's sadly. Unajua ile it's sadly. Alafu kwa upande wa wanaume, mwanamke pia wapendagi watoto mabinti zao waguswe.
Sema huyu mwamba ni kama alitaka kuwaonyesha kitu. Umeona? Yaani ile kisi yenyewe ilivyotokea kama kuna mtu alimwambia mkisi mkisi, jamaa mcheki sura yake. Umeona? Cheki kaona? Kageuza mambo, kapiga lita pale. Fresh.
Alafu karudi afu anatucheki.
Eh bwana, noma sana. Tumeua.
No maana nusu. Of course hii ni Gangana Info Channel pamoja na Bongo Plus TV. Usisahau pia kutucheki kule Instagram, tunajulikana kama Gangana Info Channel pamoja na Bongo Plus TV. Usisahau pia kututagi kama una kichekesho chako ambacho unahisi bana mpiteni nacho. Umeona? Usisahau kututagi kule. Hivi ni chagi ni tagi.
Tag.
Pia usisahau pia kutu DM kule. Yes, kutuambia bana mpiteni na hiki hapa. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na huyu ni mzee Baba.
Paparazzi mwenyewe. Na hii ni mastori tu. Yeah, shukran sana.
Usisahau kusubscribe.
Mwamba huyu. Tumeua wanangu, tunamalizia tu mchizi. Kanzu nini fresh tu. Takubali.